Shukran. Na sasa Kenneth Bwire na kusomea mkusanyiko wa habari nyingine za duniani kwa ufupi.
Aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan anayezuiliwa gerezani Nawaz Sharif amelazwa hospitalini akisumbuliwa na ugonjwa wa moyo. Nawaz mwenye umri wa miaka 69 ameondolewa kutoka gerezani mjini Islamabad siku ya Jumapili baada ya vipimo kuonyesha hali isiyo ya kawaida katika afya yake. Hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani wa mkoa wa Punjab Shaukat Javed amesema hali ya afya Nawaz inaimarika. Shughuli ya uokoaji inaendelea kwenye kisiwa cha Lombok nchini Indonesia kuwaokoa wapanda mlima na waelekezi wao waliokwama kwenye mlima wa Rinjani baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutikisa eneo na kusababisha maporomoko ya ardhi na vifo vya watu 162. Mkuu wa mbuga ya wanyama ya Rinjani amesema kwamba watu wasiopungua 500, wengi wakiwa raia kutoka nje ya Indonesia, wamekwama kwenye mlima huo wa volkano ambao ni wa pili kwa ukubwa nchini Indonesia. Raia wa Uganda wanahoji manufaa ya serikali yao kuendelea kukopa mamilioni ya dola kwa ajili ya ujenzi wa barabara huku wakiendelea kulipa kodi za juu katika kazi ya ujenzi inayopewa wakandarasi kutoka China badala ya raia wa Uganda. Kampuni za ujenzi zinazomilikiwa na raia wa Uganda zinataka sheria kutungwa ili kushurutisha serikali kutoa kazi ya ujenzi kwa raia wake badala ya kazi hizo kupewa kampuni kutoka China ambayo pia ndiyo nchi inayotoa mikopo kwa ujenzi wa barabara. Na wanasiasa wa upinzani nchini Cambodia wanataka jumuiya ya kimataifa kukataa matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili uliokipatia ushindi chama kinachotawala cha Waziri Mkuu Hun Sen Mushonchua. Uchaguzi wa Jumapili ulimwezesha Waziri Mkuu Hun Sen ambaye ametawala Cambodia kwa muda wa miongo mitatu kuendeleza utawala wake wa miaka 33 madarakani.